Kwa mara nyingine tena nakuja kukualika kwa ajili ya yale maombi ya kuomba kwa ajili ya bara la Afrika pamoja na nchi zote za Afrika. Na kwa binafsi naomba nikualike mchana wa leo kulingana na majira ulionayo kuomba kwa ajili ya nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambao ni moja kati ya nchi ambazo zimekwenda kulengwa na mashambulizi makubwa na yule mfalme anayejulikana kwa jina la Corona duniani. Ukizingatia kwamba mfalme Corona ni mfalme anayevamia na tayari amelivamia bara la Afrika. Mfalme Corona ni mfalme anayekandamiza na tayari amekwisha kukandamiza bara la Afrika. Corona ni mfalme anayeogopesha na tayari amekwisha kuliogopesha bara la Afrika na Waafrika. Corona ni mfalme anayeua na tayari amekwisha kuua bara la Afrika na kuwaua Waafrika. Corona ni mfalme anayetenganisha. Corona ni mfalme anayetesa na Corona ni mfalme anayefunga, tayari amekwisha kuanza kulifunga lile bara la Afrika na Waafrika. Corona ni ugonjwa, na ili kukabiliana na ugonjwa huu, naomba nitoe mwaliko rasmi kwa tabaka zote za Waafrika katika nchi zao na miji yao yote, walio vijijini na walio mijini. Naomba niwaalike wakulima wote walio mashambani. Naomba niwaalike rasmi viongozi wote wanaopatikana katika ofisi mbalimbali. Naomba niwaalike wasomi walio kwenye vyuo na mashule yote barani Afrika. Naomba niwaalike pia wanajeshi na makamanda wote wanaopatikana katika makambi mbalimbali ya kijeshi wakiwa katika nchi za amani na zile ambazo zimekabiliwa na matatizo ya kivita. Naomba niwaalike rasmi wafanyabiashara na matajiri wote mnaopatikana katika bara zima la Afrika na kwenye maeneo yote ya biashara. Naomba niwaalike pia watu wa dini zote na viongozi wao pamoja na waumini wao bila tabaka yoyote na bila tofauti. Naomba niwaalike rasmi wana maendeleo wote na vyama vyote vya maendeleo barani Afrika na katika nchi zote kushiriki pamoja kwa umoja katika maombi haya kuhakikisha ya kwamba tunakabiliana na yule mfalme ambaye sasa hivi ameinuliwa na ameanza kutawala na mbiu zake tunaendelea kuzisikia. Lakini mchana wa leo naomba nisimame kwa binafsi kwa ajili ya nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa ajili ya nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunasema, Ee Mungu muumba wa mbingu na nchi, wewe ndiye muumba wa Tanzania na watu wake. Tunashukuru kwamba umetimiza neno lako kwa kusimamisha nchini Tanzania uongozi wenye mfano wako unaoheshimu amri yako na kuongozwa na neno lako ili kutimiza mapenzi yako kwetu. Ee Mungu uliye mkuu, wewe ndiye mkuu wa wakuu wote nchini Tanzania na duniani pote. Tunaomba usimame pamoja na wakuu uliowaweka juu ya nchi ya Tanzania leo ili watawale na kuongoza kama wawakilishi wako mbele zetu, kwa kuwa hakuna mamlaka isiyotoka kwako, na ile iliyopo imeamriwa na wewe, ili wapate kutawala na kuongoza watu wako katika haki, amani, furaha siku zote za maisha yao. Ee Mungu uliye chanzo cha hekima, akili na ufahamu wa namna zote duniani, tunaomba uwape viongozi wa Tanzania ufahamu na akili na hekima zote, moyo wa hekima na wa akili, ili waweze kuwa na uwezo wa kuwafundisha na kuwaonya watu wako, wapate kuwaongoza na kuwaadibisha Watanzania kupitia neno lako, hatimaye waweze kuwa Watanzania walio na uwezo wa kutenda kazi njema zinazoweza kufanya Tanzania yao kuwa bustani ya Edeni ya Afrika Mashariki. Ee Mungu mwenye huruma zote, naomba uangalie kwa macho ya huruma nchi ya Tanzania na bara zima la Afrika na Watanzania wote na Waafrika wote dhidi ya majanga haya yanayohatarisha haki, amani na furaha ya watu wako leo. Tunaomba umkumbuke mtakatifu wako Mheshimiwa hayati Rais Julius Kambarage Nyerere wa Tanzania, Na mashujaa wote waliosimama kwa ajili ya bara la Afrika, wakiwemo watumishi wako Ali Hassan Mwinyi wa Tanzania, Benjamin Mkapa, Jakaya Mrisho Kikwete na mjoli wako mtukufu John Joseph Pombe Magufuli, bila kuwasahau mashujaa wetu wa uhuru Emery Patrice Lumumba, Kwame Nkrumah na wengine. Tetea urithi wao, e Mungu, mbele za adui zao. Saidia watu wao kupendana, kuheshimiana na kuishi pamoja kwa umoja. Tunaomba epusha Tanzania na bara zima la Afrika mbali na majaribu ya sisi wageni inayoelemea nchi yako. Fanya viongozi wao kuwa njia, kweli na uzima wetu sote milele na milele, na nguzo imara katika ujenzi mpya wa taifa la Tanzania na Afrika na mataifa yote yanayohitaji msaada wao barani Afrika na katika nchi zote za Afrika. Ee Mungu uliye baba wa taifa la Tanzania na Waafrika wote, tunaomba usikilize kilio cha Watanzania na Waafrika wote kutoka ngazi zote na mahali popote tulipo, bila kusahau kilio cha viongozi wetu leo wanapokulilia mchana na usiku kwa ajili ya watu wanaotuonea, waliotuonea na wanaotaka kuendelea kutuonea, wanaotutesa na kutukandamiza kutoka ndani na nje ya bara hili la Afrika, bara ambalo umelitoa kwa ajili yetu. Angalia uharibifu unaotendwa na wageni juu ya ardhi ya Tanzania na bara zima la Afrika, na mateso inayokabili watu wake, na hasa ile hofu kwa ajili ya vizazi vyetu vijavyo. Hacha jina lako liendelee kuwa kimbilio milele na milele. Usipuuze leo sauti ya mjoli wako Rais Dr. John Pombe Magufuli wa Tanzania pamoja na viongozi wote wa bara la Afrika wanaposimama kwa ajili ya nchi na bara zima la Afrika na watu wao mbele zako, e Mungu. Wasikilize, tunakusihi kwa rehema zako. E Mungu wetu, wewe ndiye hakimu wa mahakama ya mwisho nchini Tanzania na bara zima la Afrika, wala hakuna mwingine aliyekuwepo na atakayekuwepo. Tunaomba leo tamko lako la mwisho. Tunaomba leo tamko lako la mwisho kwa ajili ya nchi ya Tanzania na bara zima la Afrika na watu wake leo, kuhusu haki yetu, amani yetu na furaha yetu ambayo imeonekana kuwa hatarini mikononi mwa maadui zetu toka duniani pote wanaotuandama kana kwamba tumekula cha mtu,
The one who was and is to come, Jehovah.
yakiwemo magonjwa ya kutisha toka mikononi mwa watu wenye nia mbaya dhidi yetu. Tunaomba usimame kwa ajili yetu
You fight my battle and
ili tupate sote kuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu.
I don't need fight again.
Hili ni zuri nalo la kubalika mbele zako, e Mungu.
You are the mighty man. You are Jehovah.
Wewe u Mwokozi wetu ambaye unataka watu wote waokolewe na kuwa na uzima tele. E Mungu, tetea nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tetea viongozi wake, tetea raia wake. Usisahau na sisi wageni ambao tunapatikana katika nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tukiwa wakimbizi.
Saidia viongozi wake wanaposimama kwa ajili ya watu wao na nchi yao. Waepushe mbali, waepushe mbali na majanga ambayo yamekwenda kuikabili nchi ya Tanzania.
They must tremble when your name.
Simama pamoja nao, e Mungu. Simama pamoja na Waafrika.
Mountains skip whenever
Simama pamoja na kila mtu anayelikiri jina lako barani Afrika. Ukalidhihirishe jina lako na kuwaaminisha watu wote ya kwamba wewe ni Mungu wa Afrika na wewe ni Mungu ambaye umefanya makao yako na kiti chako cha enzi barani Afrika.
the mighty man of war. You are Jehovah.
Tunakualika uje ukasimamie bara la Afrika, ukaisimamie nchi ya Tanzania, ukasimamie nchi zote za bara la Afrika dhidi ya mfalme Corona ambaye tayari amekwisha kujiandaa ili kulivamia bara la Afrika, dhidi ya mfalme Corona ambaye tayari amekwisha kujiandaa ili kuja kukandamiza tena bara la Afrika, kuja kuliogopesha bara la Afrika, kuja kuliangamiza na kuliua, kuja kuwatenganisha wa Afrika, kuja kuwatesa na kuwafunga.
The mighty man invisible
Ukayakumbuka na kuyaona mateso ya wakulima wa bara la Afrika.
ancient
Kumbuka na kuangalia mateso ya viongozi wa Afrika. Simama pamoja na wasomi wa Afrika na wataalamu wao.
Father.
Simama pamoja na maakida na makamanda na wanajeshi wote wa bara zima la Afrika. Simama e Mungu pamoja na wafanyabiashara na matajiri wote uliowabariki barani Afrika. Usije ukawasahau watumishi wako ambao umewasimamisha barani Afrika. Simama pamoja na wote ambao ndani yao umekwenda kuweka ufunuo wako mtakatifu ili kulibariki bara la Afrika. Uendelee kubarikiwa kwa sababu wewe ni Mungu. Endelea kuwa Mungu, ubaki kuwa Mungu, na utaendelea kuabudiwa milele na Waafrika katika vizazi vyetu vya leo na vizazi vyote vijavyo. Jina lako ni kimbilio, jina lako ni amani. Amen.